When you don't know what to do, ukiwa hujui nini cha kufanya, ukiwa umekosa njia, never even ask Mungu nitengenezee njia. That moment when your chest is too heavy, things have piled up in your heart, mambo yako mengi moyoni mwako, hofu imetanda, huna maneno mengi ya kuomba, wala usianze Baba katika utaongea uongo. Just say Jesus. Akija kwenye maisha yako huhitaji kumfundisha nini cha kufanya. When it comes to your life, he knows where to fix. See, wakati Yesu anaenda na Petro, Petro anasema hivi, tumevua samaki usiku kucha hatujapata kitu. Then Jesus said, tweka paka kilindini. Petro akasema hivi, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha hatujapata kitu, lakini kwa neno lako wewe Yesu tutashusha nyavu. Not because we have experience, not because we know fish ziko, ila we go there because of what you said. Nani aliyesema?
Yes.
So kwa jina lake tunaingia sokoni, kwa jina lake tunaingia baharini tena, bahari ile ile ambayo jana na juzi tulikosa. Hawakubadilisha bahari. Petro na Yohana hawakubadilisha bahari. Biashara ile ile ya viatu uliyoingia hasara mwaka jana na mwaka juzi, hiyo hiyo safari hii ndani yake yuko Yesu. Anasema yoyote mfanyayo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote kwa jina la Yesu. Tunafanya kazi zetu kwa vitendo, tunaenda ofisini kwa vitendo. Hiyo ni tumefanya kwa tendo, lakini kuna vitu ambavyo hatufanyi kwa tendo, tunafanya kwa neno. Ndio maana Paulo anasema hivi, yoyote mfanyayo kwa neno au kwa tendo. Kwa hiyo kuna vitu vimetokea, probably kuna list ya majina imekuwa shortlisted ya watu wa kwenda kwenye interview, and then huwezi kwenda kwa tendo, lakini unaweza kufanya kwa neno. Kwa yoyote mfanyayo kwa neno. Kwa hiyo kumbe naweza kuifanya ile interview kwa neno. Kumbe naweza kuuza kwa neno na kuuza kwa tendo. Mahali pengine anasema mimi ndimi mlango. Mkikuta kuna kuta hamna mlango, taja jina langu, nitatokea kama mlango. Mahali pengine anasema mimi ndimi njia. Maana when you mention my name in the place where there is no way, I appear. Oh my God. Kuna mahali kuwepo na njia, alafu njia imeziba, alafu kuna mahali hakuna njia, alafu nataja jina lake, njia itatokea. Haihitajiki kuchongwa nyingine, yeye mwenyewe ndio hiyo njia.
Oh yes.